The Bantu, The Bantu.
Tuko na mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, Bwana Martin Mbwana.
Sura hii ukitazama sio ngeni kabisa kwenye matazamo yako wewe Mbantu ambaye sasa hivi TV nyumbani kwako, kwa sababu hivi karibuni ilikuwa ikimulikwa sana kamera za waandishi wa habari na kupostwa mitandaoni na televisheni pia, tukamfahamu kwa ukaribu sana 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 sana.
Yeah. Mhm.
Wengine wakasema atapita hapa, amepita hapa, iko hapa hii leo. Karibu sana.
Kikombe alikivuka vizuri.
Vizuri, karibu sana
Yeah.
Yes.
mheshimiwa.
Nashukuru sana, asanteni sana.
Habari za majukumu?
Alhamdulillah, naenda vizuri, tupo salama.
Mungu anasaidia. Mm.
Hivi mwenyekiti wa wafanyabiashara Kariakoo means kwamba na wewe pia ni mfanyabiashara pale pale?
Ya, mimi ni mmiliki wa makampuni HLC Starway Group.
Yeah, okay.
Okay.
Ah.
Kunabidi kwanza uwe una biashara pia kabla ya kuwa baadaye kiongozi wa wafanyabiashara.
Ya, lazima uwe na biashara uweze kujua changamoto za wafanyabiashara.
Mm.
Na mnao umoja ambao unahusanisha wafanyabiashara wote pale Kariakoo bila kujali anafanya biashara gani?
Ya, hii ni jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo.
Ah, okay.
Kwa hiyo kuna wanachama, kuna wale memba halisi na wanachama wengine wa kawaida. Lakini wote ni wanachama wetu.
Ah, yes.
Shughuli zenu haswa zimekuwa ni nini?
Ni biashara.
Mimi natamani kujua kitu kimoja, labda tunafanya sote biashara ndio, lakini kuna zile ups and downs zinatokea kwenye biashara eh? Kuna namna labda ambavyo huwa mnashikana mikono, biashara ya Rauli imekwenda ovyo, ameyumba, imepata majanga, tukamuinua kama jumuiya.
Kuinuana.
Kariakoo kuna culture, kuna tabia yake ambayo unajua pale ni makabila yote, dini zote na mchanganyiko wa watu wengi.
Yeah.
Na kuna biashara zote pale. Kwa hiyo kuna tabia ambayo kwa mfano wewe una biashara, ziko aina za biashara na grade zake. Kwa mfano wewe una biashara,
Yeah.
No.
unaagiza mzigo kutoka nje, alafu wewe huna biashara, una duka tu, huagizi mzigo kutoka nje.
Okay.
Na kuna wengine wanaposti tu mizigo wanauza mikoani na nini, wanaitwa mawinga. Na kuna wamachinga, kuna nini. Kwa hiyo kuna biashara ambazo mtu anaweza kuja dukani kwako akachukua mzigo hata wa milioni 20, akaweka dukani kwake, ndani ya siku 2 amekupa hela yako.
Mm.
Na kuna tabia ya kuazimana. Mtu anaweza akaja kwako, bana, naomba milioni 30, naomba milioni 10.
Okay.
Hamna haja ya kuandikishana, mwanasheria yuko wapi, mnagonga mihuri. Ile ni culture, tabia ya watu wa Kariakoo.
No.
Okay.
Ndio maana ukiangalia kile kituo chetu cha polisi cha Msimbazi, hakuna kesi kama hizo za madai, sijui kwamba amemdhulumu. Tunaambiana, tunawekana sawa, maisha yanaendelea.
Naikana sawa.
So hawa mawinga wanatambulika rasmi kwa sababu ni miongoni mwa adha pia ambayo imeonekana ipo Kariakoo, kwa maana unanunua kitu kwa mtu kidhani ni duka lake, kumbe sio duka lake, ni winga tu ambaye ameposti mtandaoni, anabana hapa ndo duka langu, vitu vyangu hivi, lakini bei pia ambayo anakuuzia sio bei pendekezwa kwenye duka lile husika. So hawa mawinga tunawatambua kwamba bana ni rasmi tuko nao Kariakoo, ama tu ni kitu ambacho ni nyie mkitambui, ila wafanyabiashara wenyewe wamekuaga nao hawa watu.
Kariakoo ni soko. Soko lina tabia pia. Kwa mfano unaenda dukani, unatafuta t-shirt.
Yeah.
T-shirt hii umeipenda, unataka kununua.
Kununua
Mtu anakuambia bana, hebu subiri niende store. Anaenda duka lingine ambayo anajua dada yangu pale ameshusha mzigo.
Ah.
mzigo.
Anachukua pale, anakuletea, anauza.
Yeah.
Kuna mwingine anachukua nguo, unajua pia nguo fashion ni kipaji.
Yeah.
Anaweza kaja dukani kwako ambao sasa ni mawinga. Anaona t-shirt au shati zuri, analipiga picha kwenye simu yake. Biashara sasa hivi iko digitali.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Anaposti kwa watu, anambia bana, mzigo mpya umeingia, mali mpya, keki. Unajua ile.
Eh.
Kwa hiyo wewe una duka lako, una mzigo wako store na nini, lakini yule mwingine wa pale nje anakuuzia kwa sababu ana muda wa kucreate wateja, ana muda wa kuwasiliana na wateja wake, ana post ile, anatumiwa hela kutoka Burundi wapi, wanakuja kuchukua pale.
Yeah.
Na kuna wale ambao wanachukua mzigo madukani, wanapanga, wanaitwa machinga.
Yeah.
Mm.
Nao wana biashara, wana nguvu zao na uwezo wao na kila kitu.
So ni mtindo tu wa maisha ya kibiashara.
Ni tabia.
Okay.
Kariakoo ina miaka mingi sana mkuu. Natamani sasa kujua tuna huwa mnarithishana vipi pale Kariakoo. So vibanda ni vile vile mara nyingi haviongezeki, lakini tunadumu miaka na miaka. Ni biashara nyingi za kifamilia au zinakuwaje?
Kariakoo inabadilika. Zamani ilikuwa Kitumbini, ikaja ikaingia Kariakoo.
Yeah.
Ukiangalia walikuwepo zamani walikuwa ni Waarabu, wakaja Wapemba, wamekuja Wachaga, Wakinga.
No.
Inabadilika. Ukiangalia magorofa yanajengeka, nyumba za zamani zinapotea
No.
Mm.
na wanajenga kwenda juu, na juu kunakuwa na magodown na store.
Yeah.
Lakini Kariakoo tathmini ya kawaida ina wanafanya biashara karibu 35 mpaka 37 elfu, na wanaoingia 5,000 mpaka 7,000, na wanaotoka ni hivyo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo kumbuke kwamba kuna kama serikalini Kuna ambao wana staff na wapya wanaingia.
Wengine wanaingia.
Wapya wanaingia kazini.
Yeah, eh.
Kwa hiyo kuna hiyo movement ya kwenda, wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka.
Mm.
Lakini pia serikali imehama sasa hivi.
Naam.
Makao makuu ya nchi yako Dodoma. Kwa hiyo Dar es Salaam sasa ndio kitivo cha biashara.
Yeah.
Na ukiangalia sasa imefunguka kidogo. Dar es Salaam sasa hivi imefunguka na Kariakoo imefunguka na majengo mengi yamejengwa.
Kabisa, naam.
Kwa hiyo biashara kwa Dar es Salaam imekuwa pana zaidi.
Naam. Mm. Nyumba zenyewe pale nasikia pia ghali sana za
Yeah.
Hazigusiki wanasema.
kukodi. Eh,
Tatizo la Kariakoo ni ile utamaduni wa vilemba.
naam. Vilemba.
Vilemba wanasema unakwenda kupanga chumba, kuna kile
Kishika chumba kile.
kishika chumba kile.
Naam.
Ehe. Ndio ukiangalia ni kama kina ukakasi fulani wa kuwafanya watu wawe rasmi kwenye biashara. Kwa mfano mtu wao ndugu zetu wa machinga walikuwa na uwezo kabisa kuchukua frame.
Mm. Naam.
Lakini kuchukua frame kwa mfano duka moja unaweza kukuta wanalipa milioni 20
Kwa
Kwa mwaka.
kilemba.
Kilemba.
kilemba hicho.
Ehe. Alafu unakuta unalipa kodi milioni 24. Milioni ngapi hapo? 44. Kwa hiyo kwenye 50 tayari kama una 100, 50
44.
Imekata.
ishakatika.
Okay.
Ni stress kuja kufanya biashara baadaye.
Yeah, ndio maana serikali sasa hivi inaangalia kwa upana.
Mm.
Kariakoo inaangalia kwa upana. Ndio maana imeinvest hela nyingi sana pale.
Yeah. Mm.
Na masoko mengine pia yamekuwa yametengenezwa kama Ubungo mpaka ule stendi ya Magufuli ni masoko hayo ambayo baadaye tukijipanga vizuri sasa haya mambo ya kilemba yatatoka na watu watajaa kwenye maduka,
Naam. Mm.
Okay.
Naam.
yatakuwa rasmi kwenye biashara.
Mm.
Na hali sasa hivi ikoje Kariakoo? Kwa sababu wengi nadhani wanakumbuka kile tukio ambalo lilitokea nyuma ambapo pia tulizungumzia baadaye kwa upana. Sasa hivi hali ikoje? Una ushwari wa namna gani kwa biashara na wafanya biashara pia?
Hali ya Kariakoo pamoja na janga la moto tulilopita juzi ni nzuri. Tunaenda vizuri.
Mm.
Tulikuwa na changamoto za mamlaka ya mapato.
Yeah.
Tulikuwa tunaenda vizuri, lakini sasa hivi tumerudi kwenye track.
Naam.
Mamlaka ya mapato tumekaa na wao kidogo wameweza kujitune vizuri.
Mm.
Na ukiangalia serikali ya mama yetu Samia wameinvest pale kwenye ile soko la zamani liloungua lile.
Yeah.
Ile soko liloungua wamejenga masoko mengine, majengo mawili makubwa ambayo hayo yana room, kuna vyumba pale karibu 2600.
Mm.
Lakini iko chini ya mamlaka ya soko la Kariakoo.
Naam.
2400, 2600 katikati hapo.
Mm.
Lakini pia kuna Ubungo, stendi ya mkoa. Ubungo ilikuwa stendi ya mkoa zamani, stendi ya mkoa.
Pale zamani pale, naam. Mm. Mm.
Kuna Wachina pale wameinvest kutoka halmashauri ya Ubungo.
Okay.
Wanajenga pale mall ambayo itakuwa na vyumba 2200.
Mm. Okay.
Kwa hiyo unakuja kwenye 4800.
Yeah.
Yeah.
Lakini kuna stendi ya Magufuli kule na yenyewe ina vyumba vya biashara.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni sasa ni kipindi ambacho nitakiwa tukae, wale proper wafanya biashara sahihi ndio waingie kwenye zile room za Kariakoo, wale wa Ubungo waje kwa ajili ya kuangalia Ubungo ile imejengwa kama international mall.
Ubungo. Yeah, okay.
Limefocus kuangalia hizi nchi zilizotuzunguka.
Yeah.
Mm.
Hizi nchi 8 zilizotuzunguka, lakini pia tunaangalia kama SADC kidogo.
Naam.
Mpaka Zimbabwe tunaenda mpaka huko chini kule.
Mm.
Waje wakafanye shopping hapa badala ya kwenda China. Kwa sababu ukiangalia asilimia 80, 75 mpaka 80 ya bidhaa inayouzwa Kariakoo inaagizwa China.
Mm. Okay.
Kwa hiyo China na Kariakoo part and parcel.
Mm.
Sasa wale wa China wanakuja kuinvest wapi? Ubungo.
Ubungo.
Lakini wanakuja na modern tofauti. Wamekuja na tofauti kidogo.
Mm.
Ukiangalia biashara sasa hizi baada ya kupita hii corona na haya mambo ya BRICS,
Mm.
Yeah.
sasa dola imekuwa kidogo changamoto.
Yeah.
Changamoto, naam.
Sasa na Wachina wale wamekuja katika mfumo ambao wana magodown, wameinvest kutoka kule wenye maviwanda China, wanakuja kuinvest kwenye magodown, wanasukuma mizigo huku.
Mm. Mm. Naam.
Alafu wana biashara za e-commerce. Kuna biashara fulani inaitwa e-commerce ambayo unaweza kuingia online ukaagiza mzigo wako mtandaoni, lakini mtandaoni kupitia godown pale walioko magodown au viwandani.
Mm. Ukaagiza mtandaoni, naam.
Kwa hiyo ukiangalia kuna mfumo fulani wa mabadiliko ya kibiashara ambayo tumelenga zaidi pia kutokutumia dola.
Mm. Mm. Kwa maana ni kwamba alizungumza na ninyi pia watu wa Kariakoo kwamba ni nini ambacho kinauzika zaidi Kariakoo ama ninyi mnaagiza nini zaidi China ili wao wawe nacho Ubungo.
Yeah. China ina masoko makubwa mawili, kuna Guangzhou na Yiwu.
Naam.
Achana hii miji mingine ambayo mtu anaweza kupenetrate ukaenda kule, lakini masoko makubwa ambayo hata ukiangalia hizi ndege wana land Guangzhou, wana land Hangzhou au Shanghai, lakini karibu kuja Yiwu.
Mm. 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 Naam. Mm.
Yiwu wana soko kubwa sana, lakini Yiwu ni vitu vidogo vidogo kama nkachifu na nini, vitu kama vile.
Mm. Mm.
Na hardware na kadhalika.
Mm.
Yeah.
Lakini Guangzhou ni soko la nguo na nini. Sasa wale wameona mahitaji yanayohitajika kwenye hizi nchi zilizozunguka.
Mm.
Yeah.
Wanaenda wa Zambia, wanaenda watu wa Rwanda, wamesogeza huduma huku.
No.
Okay.
Kwa ukaribu zaidi.
Mm.
Lakini advantage ni kwetu kwa sababu hatutumii sasa dola.
Dola. Yeah.
Kwa sababu unatoa shilingi unaibadilisha kwenda kwenye dola, alafu unaitoa kwenye dola unaipeleka kwenye RMB.
Shilingi ya.
Mm.
Hizo exchange za katikati hapa ni hasara.
Zinakula kwako. Yeah.
Zinakula kwako.
Mm.
Kwa hiyo mpaka China ifike kule ukute RMB ununue mzigo na ule muda wa kupakia ule mzigo, kwanza kuutengeneza, kupakia mpaka ufike huku, lugha gongana kidogo.
Yeah.
Hapo sasa.
Hujatapeliwa au hamna utapeli?
Hajaleta quality ambayo iko chini kidogo.
Upo pia. Yeah.
Kwa hiyo mambo
Changamoto zinakuwa ni nyingi.
Yeah.
ni mengi.
Sawa, lakini pia nimkumbushe Mbantu, tuko na mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo Bwana Martin Mbwana, na tunazungumza mengi kuhusu soko hilo kubwa kabisa hapa Dar es Salaam la Kariakoo ambalo Kevin kawahi kufika mara hizi mbili tu.
Naam. Mm. Yeah. Yeah, bwana. Mm.
Kwa hiyo kama
Zamani nilikuwa naogopa sana kuhusiana na wizi wizi. Na mara ya kwanza wakati nimekwenda niliibiwa.
Oh.
Kwa hiyo nilivyoruka mara ya pili nikakoma, kwa sababu vitu vingine vinapatikana huku huku mitaani, basi nikawa namalizana humu humu.
Pamoja na hizi free delivery
Yeah.
Na nikatamani nimuulize pia Mbwana, hali ya wizi pia ikoje?
nitumie.
Yes.
Siku hiyo nakumbuka nilikuwa na shilingi, tena nilikuwa napita tu kama nilikuwa kununua kitu Kariakoo na 3,000 tu mfukoni, wakaibeba.
Na ndio ulikuwa mgeni, ndio umetoka
Yaani Kevin, kumbe story yote hii ukazungumzia 3,000.
Ndio hiyo ilikuwa nauli ya kurudi Temeke wakati unakaa Temeke.
Yeah, lakini pia ni swali
Bantu.
Ya hali hiyo ya usalama na wizi
nadhani limeenda zuri.
Yes.
wizi huo. Na
Okay, lakini pia nimtajie namba zetu Mbantu in case ana swali lolote ama na maoni, ushauri kwa mwenyekiti hapa, namba yetu ni 0759 30 30 50. Tutumie ujumbe mfupi na sisi tutalifikisha hapa kwa mhusika.
Yeah.
Ehe. Hali ya wizi
Hali ya wizi bwana ikoje? Tuna ndugu zetu mpaka leo wanatoka mikoani, lakini wakija wanahisi kwamba akienda na Kevin Kariakoo ni mwenyeji kidogo, walau
Atamsaidia.
hatoibiwa.
nitamsaidia kutokuibiwa, lakini kumbe tunaibiwa wote.
Unajua dunia imebadilika.
Naam.
Kuna uwizi wa zamani ulikuwa wa kukamata mtu, kumfanya kupiga, nasema roba.
Mm. Roba.
Roba.
Uwizi ulikuwa ni ile mtu anaongea, anatembea, anaingiza vidole, anachomoa wallet na nini.
Mm. Yeah. Yeah.
Teknolojia imebadilisha kutokana na simu za mkononi na nini.
Mm.
Wakati unaweza kumuibia mtu, mtu anakurekodi.
Yeah.
Yeah.
Sasa ukienda polisi ni ushahidi tosha, unafungwa.
Yeah.
Kabisa.
Na.
Mm.
Tumeanza kuintroduce pia kamera.
Mm.
Uwizi wa Kariakoo upo kwenye ile wewe na wewe, one to one.
Yeah.
Mtu anakusomesha, anakusomesha, anakuambia hii.
Mm.
Sasa hayo ni matatizo ya uelewa pia.
Yes.
Ushapu wako.
Sio ule uwizi wa kuvunja, sio ule uwizi wa kukaba, ni ule uwizi wa akili wanakusomesha.
Yeah. Mm.
Na yenyewe pia tunakabiliana nayo.
Mm-hmm.
Na.
Yeah.
Tuko vizuri na jeshi la polisi la pale, kamanda wetu yule pale tunakaa naye vizuri.
Mm.
Kesi kama zile tunajaribu kuzisolve, lakini pia kuwashauri maduka karibu yote Kariakoo yana kamera.
Mm.
Kwa hiyo mtu anapoingia dukani, hata kama atafanya jambo lake ambalo sio rafiki, ila kamera tukienda baadaye tukitrack, tunaona ni huyu amekuja fulani kafanya hivi na hivi.
Naam. Mm.
Kwa hiyo rahisi, ndio maana unaona wizi umepungua.
Mm.
Siku hadi siku unapungua na unaisha.
Mm. Mm.
Lakini pia ule ushirikiano wa karibu sisi na wale
Kwa biashara,
tunasema wa machinga,
Yeah.
machinga.
tuna ushirikiano wa karibu. Kwa hiyo kutokea jambo ukaona kwamba yule hana ushirikiano na wewe, hapana.
Mm.
Sisi ni kama familia moja pale Kariakoo.
Naam.
Yeah.
Mm.
Kuna ule mpango ulipendekezwa kufungua maduka hadi yani kuwa kuna Kariakoo kufunguliwa masaa 24. Vipi ule unaendelea?
Ulipendekezwa, tulishakaa kikao na mkurugenzi, na bado hata juzi tuna kamati tuliunda na mkurugenzi wa jiji.
Yes.
Tunaangalia sana, kuna vitu kwanza security wise, ukiangalia tufunge kamera kwenye kona zote, lakini utafanikiwa ule mpango iwapo sasa soko lile kubwa likishazinduliwa, lile soko liloungua, lile soko mama lile, watu wakisharudi kwenye maduka yao, na lile jipya ambalo limejengwa, wafanyabiashara hawa ambao ni wafanyabiashara wa maduka Kariakoo
Mm. Naam. Mm.
Okay.
wengi ambao tukashirikiana na ile mamlaka ya mji wa Kariakoo, tukawaingiza wafanyabiashara sahihi kwenye ile jengo, alafu hao wengine ambao wanapanga nje wakarudi kwenye vile vyumba ambavyo wameondoka wale wafanyabiashara wengine.
Naam. Jengo, naam. Mm.
Tukishamaliza pale tukafunga na kamera, tutafanya biashara.
Mm. Na umeme sasa huo uhakika.
Sawa.
So kukiwa na giza pia ni
Kweli.
Ni shughuli.
patashika ya.
Yes, kwenye usalama.
Generator pia ukelele wake ni hatari.
Yeah.
Nitamani pia tuzungumzie Tukio ambalo limetokea hivi karibuni, of course, la moto, ambalo ni tukio baya kiukweli, limeweka vidonda kwa wafanyabiashara wengi.
Yeah.
Tulikuwa tunaongea na wengine jana hapa, mbaya sana kiukweli.
Mm.
Mpango wa kujidhibiti na majanga kama haya, kama nyinyi kama uongozi, mmeshawahi kufikiria kwamba labda kuwe na mpango ambao ungeweza kusaidia kujidhibiti na matatizo kama haya ambayo wamekuwa wanaleta vidonda vikubwa sana kwa wafanyabiashara?
Mm.
Ya, ni tukio ambalo limetuachia maumivu kwenye mitaji.
Mm.
Unajua moto ni janga kubwa na moto unatokea bila taarifa.
Sana. Mm.
Sasa tuliomba serikali na kupitia mkuu wa mkoa tukaomba kwamba sasa Kariakoo kama moto umeanza kuwa mafashion.
Kabisa ya.
Unaona tukio linatokea siku mbili linatokea, lakini pia linafanya indication ya kufikiria kwamba wakati mkuu wetu wa wilaya mpya huyo ameingia
Upite muda. Mm.
Mpogoro.
Mpogoro, ilitokea soko gani la Mchikichi nafikiri.
Mm.
Walimkamata mtu ana dumu la mafuta.
Do.
Oh.
Anataka kwenda, ametumwa, kijana ametumwa akachome soko na mama mmoja kwamba anadaiwa milioni 20. Nafikiri kutoka milioni 20.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo amefikiria akaona mwisho wa kufikiri ni kuchoma.
Mm.
Moto.
Choma.
Sasa inawezekana sababu binafsi, lakini madhara wanayoleta ni makubwa.
Kubwa.
Mm.
Na inawezekana serikali au jamii au waandishi wa habari msione vifo pale. Lakini baada ya muda watu wakirudi nyumbani wanakata tamaa ya maisha.
Mm. Na wengine wanakufa.
Pressure, yes.
Wanakufa nyumbani. Huwezi kuwa counter.
Mm.
Na.
Kwa sababu counter check pale vifo havipo, lakini watu kuhimili ile tatizo hawawezi kuhimili.
Yeah.
Depression, yes.
Mm.
Mbaya sana.
Kwa hiyo tumejaribu kumshauri mkuu wa mkoa. Tunataka tujue kiini cha mgogoro cha moto ambacho amezungumzwa mengi.
Na.
Unakumbuka moto huu umetokea kwenye ile soko la wanasema used.
Mm.
Vifaa ambavyo ni used.
Yeah.
Sasa mambo mengi yamezungumzwa, ila umeenda Big Bone na umetoka Big Bone ukaja kwenye maduka mengine huko.
Yeah. Mm.
Na ilikuwa ni Jumapili asubuhi. Watu wameenda kwenye ibada, wameenda kwenye mambo mengine.
Yeah.
Asubuhi mtu anaamka duka halipo.
Duka halipo.
Oh.
Anaweza kaimili, sio kawaida mtu kuhimili
Mm.
Ni ngumu sana kweli.
hali kama hiyo.
Tunaibiwa tu simu hapa tunachanganyikiwa.
Ah.
Imagine duka linaungua.
Oh. Mbaya sana.
Kwa hiyo tumeomba serikali pamoja na tume inayoundwa, lakini tupate kiini na iwe ni kukomesha hiyo mambo kama hayo Kariakoo.
Mm. Naam.
Sasa kabla hamjapata kiini, taarifa kutoka kwa mkuu wa wilaya tunatazama hapa ya Mpogoro ni kupiga marufuku wafanyabiashara ambao wanapita na mioto kwenye shughuli zao, wale sijui wauza mishkaki na wengine wengine, kabla ya chanzo kuja kujulikana.
Mm. Mishikaki, sambusa. Mm.
Na hapa ni wafanyabiashara ambao wamekuwa nao kwa kipindi cha muda mrefu sana.
Yeah.
Hili wewe kama kiongozi wao pia wafanyabiashara unalizungumziaje?
Mimi kwanza nampongeza mkuu wa wilaya kwa ujasiri huo. Unajua mkuu wa wilaya alikuwa anamaanisha, japo mapokeo yamekuwa tofauti. Kuna mahoteli Kariakoo, watu rasmi ambao wanapika, watu kuna mama ntilia ambao kwa sehemu rasmi.
Nimepanga kabisa na.
Alichokuwa anamaanisha ni wale ambao wanapita na mioto
Mm.
Kwenye vichochoro.
kwenye vichochoro. Unajua kuna tabia au kasumba ya watu asubuhi wanakunywa kahawa chungu.
Mm.
Sasa ile kahawa chungu ni kibirika iko chini kuna mkaa.
Ya mkaa. Mm.
Sasa ile ni tatizo. Lakini pia kuna tabia sasa ile kahawa chungu kidogo wanakaa kwenye vijiwe.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kaimonitor kwa sababu ni vijiwe watu wamekaa wamezunguka wanatumia ile kahawa yao chungu.
Chungu.
Sasa na mtu akimove kuja kuhudumia anakuja na ile birika.
Mm.
Haji na ile nini? Ile ule moto kuingia kwenye maduka ya watu.
Naam.
Sasa kuna tabia imekuja ya kuchoma mishikaki, kuchoma ndizi.
Mm.
Kwa hiyo mtu anakuja kabisa na katolori kake au ambeba, anaweka mishikaki pale, anaweka ndizi na kwenye michochoro ambayo inauza nguo.
Eh.
Nguo, yes.
Mm.
Unakuta nguo zimepangwa, miamvuli ile imeshuka.
Zimening'inizwa eh. Yeah.
Kwa hiyo moto ule na moshi umekolea, likitokea janga pale yeye anasahau kila kitu
Nalipuka.
Na
Mm.
na anakukana.
inanukia mwenyekiti ile mishikaki. Ah, ile mishikaki hatari.
Na sasa natamani pia kujifunza jambo kwenye hiyo hiyo namna ya kujidhibiti. Ni kiasi gani mnazungumza kuhusiana na masuala kama ya bima pia kwenye biashara zetu hizi?
Yes.
Ya juzi kwenye ilivyotokea ajali ya moto, Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwenye mkutano wake alipokuja kuwasalimia wale watu na kuwapa pole, aliita mabenki na taasisi za bima.
No. Mm. Yeah.
Kwa hiyo tulifanya kikao cha pamoja, mkutano wa hadhara.
Mm.
Na unajua bima saizi nyingi ziko kwenye mabenki.
Yeah.
Mabenki mengi ni maagency wa bima.
Mm.
Lakini kwanza aliwaomba mabenki wote ambao watu wamekopa waangaliwe, na CRDB pia walitoa nafasi ya kusema wale walikopa pale miezi 6 wanapewa extension ya miezi
Hiyo nafasi.
Mm.
6, jambo zuri.
Naam.
Lakini kampuni za bima ziliombwa zije sasa Kariakoo kwa ajili ya kutoa elimu.
Mm.
Tunaanza na elimu ya majengo.
Naam.
Wenye majengo wote inatakiwa wawe wamekatia bima kwa namna yote. Sasa sisi tuanze kupeana elimu kwamba panga kwenye jengo ambalo lina bima, alafu pili tuje kwenye bima zetu wenyewe za mizigo yetu ya biashara.
Lina bima. Biashara.
Kwa hiyo hapo ndio tunaanza mchakato na naamini tutaenda tutafanikiwa.
Wafanyabiashara wenyewe natamani kujua wanakuwa kiasi gani, kwa sababu nafikiri hata tamanio la serikali ni kuona leo bwana mbwana au miaka miwili mwaka mmoja baadaye haui kama ambavyo uko leo. Natamani kujua hizo improvements za biashara na wafanyabiashara wenyewe unazionaje?
Kariakoo watu wafanya biashara wanafanikiwa na kutofanikiwa, na pia wanakata tamaa kutokana na frustrations zilizotokea za hapa na pale. Unaweza kukutana na frustrations za TRA kwa mfano, kutokana na elimu.
Naam.
Mtu anaweza akawa amepata shida, amebanwa, amesukumiwa kodi kubwa, anachanganyikiwa, anajisikia vibaya, anaacha, anaenda kupanda miti.
Naam.
Unajua wengi walikuwa wanakimbilia wanasema tunaenda kupanda miti au wanaacha biashara.
Yeah.
Lakini pia changamoto zile zilizotokea kama corona. Ghafla unaambiwa ndege hamna ndege, mizigo kule China hauruhusiwi kwenda, ukienda kule unawekwa karantini sijui miezi wiki mbili tatu,
Yeah.
Yeah.
lazima ukatesti ule mzigo, uangalie, ushike kama ni quality yako umeagiza mzigo fulani.
Yeah.
Malipo ya wale ndugu zetu saa nyingine anabadilisha line tu, ni hasara tayari.
Oh.
Unafanya naye biashara, unaona huyu ndio mwenye kiwanda kweli, wanafanana hata kuwatofautisha ni ngumu. Kwa hiyo tunapita
Mambo ni mengi.
kwenye changamoto nyingi ambazo zinakuta mfanyabiashara anakaa baada, na unajua pia umri na mtu kufanya kazi sehemu moja muda mrefu,
Mambo ni mengi sana. Yeah. Yeah.
Yeah.
saa nyingine anakata tamaa, anachoka, anaamua kurudi kijijini.
Ah.
Ndio maana kunaona kuna watu 5,000 mpaka 7,000 wanaingia na wanatoka.
Wengine wanatoka ya.
Na wengine pia wanasema kwamba wamachinga wengi huwa watamani kuwa wakubwa zaidi ya pale kwa sababu ya milolongo labda ya kodi, kwamba naamini the more anakuwa makodi yanakuwa
Hayo ndio maisha yetu.
Expenses
mengi, ila nikibaki
Hapo alipo ana enjoy.
zinakuwa, yes.
hapa at least kwa ni bora awe na umachinga mwingi, hata ndugu zake wengine pia wasambaza wafanye umachinga huko kuliko hiyo kufanya kuwa biashara moja kubwa.
Yeah. Yeah.
Ili liko hivyo ama likoje kwa tafsiri nyingine?
Si kwa machinga tu.
Okay.
Katika mfumo wa kawaida, unajua biashara na step kama 3 au 4. Kuna ile production ambayo ndio manufacturer wale, kuna wale wa wholesale ambao wauza jumla wale, kuna ile retail, alafu kuna ile mtumiaji ambaye ni consumer.
Uzalishaji.
Sasa zile steps zikisigana, zikipoteana katikati,
Yeah.
Na.
mfanyabiashara always ana seek opportunity. Hamna mfanyabiashara ambaye atafuti fursa.
Na.
Sasa ikiwa kwamba sasa hivi tunaweza tukamuona machinga hataki kukua, lakini kuna mfanyabiashara hataki kuagiza container. Umeona?
Yeah.
Yeah.
Yeye anataka kuagiza tu CBM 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 CBM, anabaki hapo hapo kwa sababu pia anaona madhara na changamoto za kuagiza.
Kidege. Yeah. Risk, yeah.
Wenye wa machinga wana mitaji mikubwa tu mizuri, lakini always ni machinga kwa sababu ya opportunity aliyoipata. Hawatumii mashine kwa sababu mazingira yao ni rafiki.
Yeah.
Asubuhi biashara, asubuhi, jioni hesabu, maisha yanaendelea, halipi frame, afanye nini?
Kwa anatengeneza faida zaidi. Yeah.
Yeah.
Mimi natamani kujifunza pia kitu kingine kidogo. Tumekuwa na huo mjadala kwamba watu wengine wanasoma sana lakini hawawezi kufanya vitu. Lakini kwenye biashara wengi kinavyoonekana ni watu ambao wana elimu tu ya katikati hapa na kadhalika. Natamani kujifunza tabia za wafanya biashara. Yaani ile kuamua kufanya jambo, ile kutake risk na mengine inatengenezwa na nini? Yaani kwa nini msomi wa chuo kikuu kumwambia aanzishe biashara awe machinga, mfanya biashara mdogo inakuwa issue? Lakini Kariakoo na hata wafanyabiashara wengine ambao hata wako Kariakoo tunaojua wengi standard 7, form 4, wakienda sana labda diploma. Natamani sana kuzijua tabia za wafanyabiashara, ni kwa nini inakuwa rahisi kutake risk hiyo, kujaribu mambo mapya. Mpaka China wanaenda, lakini inawezekana mwenzangu mwenye degree mwenye nini kumwambia tu akajaribu kutafuta nini kiko China anachoweza kuja kukiuza Tanzania, bado akaogopa hata ukimpa hela.
No.
Yeah.
Ni character au culture. Mimi nimegraduate Qingdao University China, na wafanyabiashara wengi wamegraduate,
Naam.
Yeah.
sio kwamba hawajasoma. Na dunia ya leo inataka elimu.
Yeah.
Zamani watu wanatumia nguvu, siku hizi watu wanatumia akili na
Akili.
Akili.
teknolojia. Inawezekana kwenye simu kila kitu umemaliza.
Yeah.
Ni culture kwamba ukisoma umetoka unavaa tai, unaamini kwamba unakufanya kazi. Kwa hiyo tangu unasoma unasema nataka nikafanye.
Yeah. Kaajiriwe.
Watu wengi, asilimia kubwa waliosoma China wakirudi huku wanajiajiri. Hiyo ndio culture wa China, kwamba pamoja na kwamba una graduate lakini unajiona bado kwa unapenda kuja kutrade. Na Wachina wanaweza kukuta umetoka na mtu chuo au alikutangulia, Lakini mkuta yuko dukani na mzazi wake na yuko proud kwamba anauza duka chake, ana biashara yake, anaendelea.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ni culture ambayo watu wanaipata kwenye vile vyuo na zile nchi wanazoenda kuzisoma.
Mm.
Ila sasa hivi pia wafanyabiashara wengi wamesomesha watoto wao na wengi wamesomesha China kwenye kusoma lugha, kusoma nini, wakiamini kwamba dunia sasa hivi imegeuka kuwa kiganjani na biashara zinakwenda.
Naam. Mm. Imebadilika, naam. Mm.
Wengi wamesoma mpaka wamachinga unaona
Wengi wamesoma, naam.
wamesoma, unakuta wengine wako form 6 vizuri, unakuta dereva bodaboda naye amesoma yuko vizuri.
Mm. Yeah.
Ndio maana unaona kuna kaustaarabu fulani kanaweza kakaenda, yani unaona dereva bodaboda ana elementi mbili, ni mstaarabu, anaendesha pikipiki vizuri, hana ile vurugu zamani unakuta mtu mambio mbio.
Kanakuja. Mm. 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 Chomekea chomekea eh.
Na hata mmachinga unakuta mpanga meza yake vizuri, anaweza kumsomesha mtu kwamba anaenda kuchukulia mzigo mara moja huko kwenye store yangu, kumbe anaenda dukani.
Yeah. Mm. Yeah.
Anakuja
Ila kweli, hizo za
Kwa hiyo utamaduni pia tutegemee kwamba hata vizazi vyenu pia vinaishi kwenye huo utamaduni, kwa sababu ya kuona baba anafanya hiki, basi na mimi anaweza kuwa hivi.
isha anakwenda. Yeah, ndio tabia.
Nifanye pia.
Na fanya biashara unajua ni kwamba ni kama ni kitu kama asili fulani.
Yeah.
Yaani ni kitu ambacho ni kigumu sana kukipractice.
Mm.
Kwa sababu kwa nini watu wa maofisini wamefanya kazi kwenye serikalini au ofisini wanakuja kwenye biashara wana fail?
Mm.
Kwa nini?
Naam.
Kwa sababu mfanya biashara cha kwanza ni high risk.
Mm.
Hiyo ni risk taker yeye.
Mm.
Unajua kuaminiana, ukianza kusema bana dada yangu anakuja pale nakupa mzigo wa milioni 15, mtu ambaye hujazoea hayo maisha utaanza tuandikishane, hati yako iko wapi, dhamana yako iko wapi,
Mm. Mm. Balozi.
Vitambulisho, passport kadhaa.
kitambulisho na akiondoka hapa akaenda kugongwa na gari akiwa hapa hivi itakuwaje?
Eh.
Kwa hiyo unakuta zile hofu zinakuwa nyingi. Ile mfanyabiashara kawaida amezoea tu
inakuwa
Anajiuliza akifa na milioni 10 yangu.
na milioni 10 yangu, yes.
Aisee, hatari sana.
Mambo yanakuwa ni mengi sana. Basi sawa. Lakini pia watu wasiogope kuja Kariakoo, eh? Fursa ni nyingi, bado mnahitaji watu.
Kariakoo fursa ni nyingi. Unajua biashara imechukua eneo kubwa sana la ajira binafsi.
Yeah.
Okay.
Na nashukuru serikali inaiangalia hili kwamba serikalini mlango wa ajira kwao ni mdogo.
Mm.
Na Rais Mama Samia amefungua fursa ya biashara. Kwa mfano Ubungo, ile soko la pale tu ametoa karibu bilioni 33 kujenga ile soko jipya, kukarabati ile soko la Kariakoo, lakini kwa kuna soko dogo ndio limejengwa na majengo makubwa mawili.
Mm. Ubungo, naam. Naam.
Hiyo hela imetoka serikalini kwa Mama Samia.
Serikali, naam.
Lakini Ubungo ameruhusu wale wa China kwa kuna mchanganyiko, kuna mkingano na nini hapa na pale, wameinvest pale karibu dola milioni 110.
Mm. Mm.
Dola milioni 110 wanajenga pale. Sasa lile soko la Ubungo ni soko litakuwa tofauti na Kariakoo. Soko la Kariakoo ni mtu anauza nguo, suruali, shati, koti, hivi, kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Akiuza labda viatu atauza raba hii, ata viatu vya ngozi, viatu vya nini.
Yeah.
Ubungo ni tofauti, ni vizimba, wanasema ni vizimba au vibanda vidogo vidogo kama show, sampling iko pale.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo mtu unauza item aina moja ambapo wao wanakutangazia mpaka hizo nchi zilizozunguka.
Mm. Naam.
Okay.
Ndio maana tunahimiza sana wazao washike
Hiyo
Hiyo
nafasi pale.
fursa.
nafasi pale, naam.
Hatupendi kuona Wachina wameshika nafasi pale au Wakenya au nchi nyingine wako pale.
Yeah.
Naam.
Mimi kama mwenyekiti wa wafanyabiashara nahimiza zaidi soko letu wazao wenyewe tumiliki, kwa sababu iko ndani ya uwezo wetu.
Wa Tanzania. Naam.
Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi bado fursa ni kubwa za kuja kufanya biashara Kariakoo.
Okay. Mm.
Na tumeishauri serikali pia, kuna majengo mengi ambayo serikali imeshift Dodoma imeacha.
Yeah.
Yeah.
Yako mengi waterfront pale, ukija Pamba ushirika pale.
Mm.
Tunataka tukae nao tuangalie yale majengo yawe tupate identification, yani symbol ya nembo ya kujua naenda soko la Kanga jengo hili.
Mm. Mm.
Naenda electronics kama mobiles naenda jengo hili.
Naam. Jengo fulani.
Ili rahisi mtu ukitoka huko kwenda kushop mahali ambapo unajua nitapata aina zote za sehemu fulani.
Naam.
Kuliko unazunguka.
Lakini pia tunaishauri serikali, Dar es Salaam ni jiji la biashara.
Mm.
Tunataka kila wilaya iwe isimame kwenye aina fulani ya biashara. Ukienda kwenye miji ya wenzetu kule, unasema labda nataka tiles, nenda Foshan.
Mm.
Kwa hiyo Foshan kuna tiles aina zote, ni kama wilaya.
Mm. Naam.
Yeah.
Nataka tairi raba, nenda Qingdao, Laiu, Yiu, wapi kule.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaenda kule unakuta kule kuna viwanda, kuna kanto, kuna hizi nani maonyesho ya matairi na kila kitu.
Za kutosha. Yeah.
Kwa hiyo tunataka mfano tuseme Kinondoni, Tanganyika Packers pale hapo, iwe ni soko la leather product.
Okay.
Kwa hiyo unapokuja pale kuanzia viatu mpaka kofia, jaketi, mabegi ni leather tupu.
Za leather.
Yeah.
Unaipata pale.
Unaipata pale. Kwa hiyo watu wengi wataenda kufanya, ukisema Ilala mambo ya vitenge, batiki na nini na nini iko pale. Ukisema Kigamboni labda spare parts, mambo ya magari na nini kule. Hardware na nini itakuwa wilaya labda Ubungo. Tufike huko ili huu mji ufunguke.
Naam.
Kama ilivyo saizi unaona Kariakoo, lakini nyinyi inawezekana hapo mlioko huku mnaishia Mlimani City, Mwenge.
Mwenge.
Yeah.
Naam.
Hamjafika Kariakoo miezi miwili, miezi mitatu.
Kabisa.
Kweli.
Ndio jiji linavyokuwa.
Kabisa kabisa.
Hivi mikoani huko natamani kujua kidogo. Ni kwa nini masoko ya mikoani huko sasa hayakui? Yaani watu wanatoka mikoani, mtu anatoka Iringa, anatoka Moshi, anatoka Arusha, anafuata mzigo hapa kila wakati. Kule kwa nini hakukui? Kwa nini hakui na Kariakoo nyingine huko mikoani?
Za maeneo hayo.
Sasa dunia ya leo ni tofauti kidogo.
Naam.
Unajua hatuashumu kwamba mtu uko Tunduma. Akishafanya biashara akija Kariakoo kununua mzigo mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, anasafiri kwenda China.
China.
Yuko Tunduma, anasafiri kwenda China. Anaagiza mzigo wake kwa CBM. Kwa hiyo akija anajazia kidogo Kariakoo na mzigo wake ameuagiza China, anaupeleka moja Tunduma.
Anaondoka. Naam.
Kwa sababu ya teknolojia, dunia sasa hivi iko mkononi.
Naam.
Yeah.
Wale wa mkoani hawakui, wanabaki ni wale wale magiant, kwa sababu wale wamepenetrate kwenda mbali zaidi.
Yeah.
Lakini ingekuwa ni wana shift kuja Dar es Salaam, wananunua wanarudi hivi. Unajua biashara ni step na hata kodi ni step.
Yeah.
Sasa wale wenzetu wakishamiliki ile kwamba Tunduma anajulikana mfanyabiashara mkubwa ni fulani, kwa hiyo wale wadogo wanaishia kupotea sana ndani, hawezi kukua pale kwa sababu tayari kuna giant yuko pale.
Ni fulani tu ya. Kukua. Yeah.
Yeah.
Ili ukue lazima ufanye biashara upate faida.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi mtu akimbilie nje ya ile soko.
Chini.
Kwa hiyo Mbeya atakimbia, ataenda ndani, ndio maana unaweza hawakui haraka.
Yeah.
Yeah. Wanunuaji wengi wa bidhaa wakipanga kwenda Kariakoo, hasa ambao wana usafiri, huwaga wanapataga stress kubwa sana kwa bana Kariakoo bana, ukiwa na gari bana, parking zinasumbua.
Shughuli.
Yeah, imekuwa ni kitu kikubwa ama kitu ambacho muda mrefu sana kimekuwa kinaenda. Mna mpango wowote labda wa kuwafikiria wanunuzi wa bidhaa hapo Kariakoo kwenye upande wa parking? Maana kama ni kitu ambacho kidogo kimekuwa kinawapatia watu shida sana
Ugumu.
Hata mipishano ya magari, yeah.
kwenda na magari Kariakoo. Yeah.
Hiyo magari, unazungumza magari, umeenda mbali. Kariakoo mtu anatoka huku anasema naenda Kariakoo, kuta mwanadada anavaa jeans kabisa, kwamba mimi naenda Kariakoo. Anavaa jeans, anavaa raba,
Mkanda unafungwa vizuri.
Kujiandaa.
anachukua simu, anaficha kwenye pochi, anachukua ile pochi ngumu kwa sababu ya mwingiliano.
Kama vitani hivi.
Kuna watu wengi,
Yeah.
Yes.
barabara zimefunga, mitaa imefunga. Kwa hiyo Kariakoo swala gari ni lingine. Watu wanaachaga gari mbali, wanakuja kwa miguu, wakiingia, akitoka Kariakoo anaenda kupumzika, kwamba nimetoka Kariakoo.
Anakuja.
Ana hema kwanza na soda baridi.
Sasa mtu na mtu kupishana tu pia inakuwa changamoto.
Na pia location,
Yeah.
Yeah.
yani sio soko rafiki kwamba bana nimetoka duka hili nikienda duka hili. Hatuna culture ya kuacha business card.
Yeah.
Alafu location pia inakuvuruga kwa sababu unaweza ukatoka duka hili ukafanya shopping vizuri, ukija kwenda duka hili machinga ashapanga meza yake bana,
Yeah.
Kwa kirudi unasema sio hapa bwana,
Unapotea.
sio hapa.
hapo kwa. Bwana hii kweli.
Kwa hiyo hilo gari umeenda umeadvance sana.
Yeah.
Mtu tu kwenda Kariakoo ni shida. Tumekaa na uongozi wa jiji, mkurugenzi wetu wa jiji sasa hivi ni kijana mmoja ambaye ni mwelewa sana.
Naam.
Mkuu wetu wa wilaya ni kijana pia mwelewa. Tunataka tupange kwanza, tufungue mitaa yote Kariakoo, lakini pia tupange zile barabara walau kwa kutembea, tusifike kwenye gari, walau tu
Yeah. Tutembee tu vizuri.
Kwa kutembea.
kwa mtu akitembea aweze kuona.
Yeah, bana.
Yeah.
Unajua sasa hivi huoni duka
Biashara kabisa.
Huoni?
wala huwezi kuona bango la duka hili unanunua. Kwa hiyo utatembea, utaona umeingia tu kwenye duka, utaona nguo nzuri, ukichukua.
Na hapo hapo tu.
Ukisahau change hukumbuki duka lile.
Ah.
Kumbuki, yeah.
Kwa hiyo tuko kwenye zoezi hilo, naamini tutafanikiwa.
Okay, sawa.
Ah, okay.
Nafurahi sana kuona yako mambo mengi ambayo mnafanyia kazi and we hope kuiona Kariakoo imeboresheka zaidi ya ilivyo hivi leo.
Yeah. Kwa hiyo miaka 20 mbele huko Mbwana unaiona aje Kariakoo?
Kariakoo isipokaa vizuri, tusipojipanga, itakuwa kama posta.
Yeah. Okay.
Unajua serikali ilivyohama hawakuelewa, makao makuu ya nchi yalivyohama ikaenda Dodoma na posta ikapotea.
Dodoma, naam.
Lazima tukubaliane.
Yeah.
Zamani stendi ya mabasi ilipokuwa pale Kisutu, ilivyohama ikaja Ubungo, Na Kisutu
Kisutu
Suti kapoteana.
kafanya nini?
ikapotea.
Kapotea.
Yeah.
Sasa Kariakoo tusipojipanga vizuri, ina maana Ubungo akifungua na kule
Magufuli.
Mbezi kule.
Magufuli kule akifungua, watu hawapendi stress.
Kiendelea kuchangamka.
Watu wanataka kwenda kufanya shopping sehemu ambayo wana hewa nzuri lakini wana amani na pia ile mwingiliano usiwepo.
Yeah. Sio mkubwa na.
Ukiangalia hapo Mlimani City wana mall, kuna mall nyingine zamani pale palikuwa na Vodacom. Sasa ukiangalia watu wanatoka nje ya mji na kwa nini wanatoka nje ya mji?
Yeah.
Kwa sababu wanapata pia wateja.
Yeah.
Watu wanataka ustaarabu fulani. Kwa hiyo bila kujiongeza tutaweza kuipoteza Kariakoo yetu.
Okay.
The Bantu, The Bantu.